He, we dada vipi?
Vipi kwani?
Nashangaa napita unanizuia njia.
Wewe leo nini babu?
We dada vipi jamani, pochi yangu.
Saula basi.
Ah, kauka basi. Nashukuru kanisani.
Asante dadangu. Asante.
Kwa makini jiji hili. Unaitwa Sister Du chochoroni.
Sawa. Sawa.
Wewe sister umezingua bwana. Umenikuta katika mazingira yangu hapo umezingua babu.
Kwa hiyo nimezingua mimi au wewe?
Wewe manzi vipi?
Kwa hiyo pata kujaza nzi au si? Eh. Utakujaza nzi?
Ah bwana umezingua.
Wewe kweli.
Karibu sana dadangu.
Asante mdogo wangu. Naona humu ndani mambo yamebadilika. Naona mambo sio mchezo mdogo wangu.
Hey, mwenzangu, najaribu tu kupambana kwa sababu shemeji yako anajitahidi sana kunirudisha nyuma, lakini napambana ili ndani kwangu pawe na muonekano mzuri.
Niambie.
Jana kimekushinda nini kuja? Maana jana nimekusubiri sana kwa hamu zote, masapta sapta nikayaandaa, yaani leo utakula utakachokikuta mwenzangu.
Bora hata umekumbusha leo ya jana. Shoga yangu kilichonikuta na hizi njia zenu za vichochoro. Si nimepita jana ndo nakuja kwako sasa. Nikakutana na tomboy sijui pale yule sijui ni mdada sijui ni mkaka, si unajua sasa hivi wanawake wanajibadilisha. Kanipora pochi. Nashukuru tu msamaria mwema katokea ndo kanisaidia, pochi yangu imerudi kama unavyoiona. Hivi leo njia nzima pochi yangu naikumbatia kama unavyoiona hivi, ndugu wangu.
We dada, usiniambie jana umevamiwa? Haujaumia?
Nashukuru Mungu sijaumia. Mzima kabisa.
Jambo la kushukuru Mungu kwa kweli.
Ni kweli. Nashukuru.
Shemeji yangu wa jambo.
Shemeji yako hajambo, ni mzima kabisa.
Basi sawa.
Haya mdogo wangu.
Karibu.
Asante.
Kindege upepo naenda wapi sasa hivi? Afu mbona umenisimamia mbele kama unataka kunikaba shoga yangu? Kwani vipi? Au unataka kunigeuza kama mimi kama wale madada wa mtaani wale unaokabaga tu. Kutana mtaani unakaba, unakaba, unakaba. Unataka kujisahau eh?
Oya we babu, fuata mambo yako nifuate mambo yangu sawa?
Nyoko! Eti fuata mambo yako tusifuatiliane sawa? Wewe ni mdogo wangu. Yaani kukufuatilia wewe, yaani mpaka naingia kaburini. Nitakufuatilia wewe mpaka unavokufa. Yaani nakuwa niko nyuma nyuma kama vile sijui mkia wa ng'ombe sijui nini. Nitakufuatilia sana, sijui unanielewa. Sikia nikwambie, huu mguu unaona hapa, nilikuwa nakuja nyumbani. Yaani kama Mungu tu tumekutana njiani. Sasa hivi asubuhi asubuhi wenzako wanafanya kazi za nyumbani, wengine wanaenda shule. Wewe kazi yako kupuyanga tu, nenda huko nenda huko. Ili iweje? Ili iweje? Sinaongea nawe.
Oya wewe, nishamaliza kuongea. Nitakuzingua saizi hapa. Nishakwambia fuata mambo yako nifuate yangu.
Wewe, hii namba nyingine, sijui unanielewa, yaani hii namba nyingine. Sitasikia mguu wangu mguu wako nyumbani.
Karibu wifi yangu.
Asante, mnaendeleaje hapo?
Sisi hatujambo kabisa, hofu kwenu.
Sisi wazima wifi.
Vipi wifi yangu, mbona unaonekana sura yako haina nuru kabisa? Nini changamoto?
Mwenzangu mimi na matatizo nyumbani kwangu. Kaka yako amebadilika, yani amebadilika sana. Yaani saizi anafikia hatua ananipiga. Yaani sielewi wifi yangu nifanyeje.
Kwa nini akupige?
Yaani chanzo ni viatu tu na simu. Ndio maana nimekuja kwako hapa ukaongee na mdogo wako, umweke sawa, maisha mengine yaendelee.
Ngoja kwanza hapo. Yaani sitaki kuelewa hapo, viatu na simu vimefanya nini?
Yaani viatu kuna siku alikuja nyumbani sio ya kuviona viatu vyangu, akaanza kuongea. Yaani aliongea maneno mengi sana pamoja na simu. Ndio hivyo wifi.
Sasa wifi, tunafanyaje hapo? Au kuna changamoto nyingine tofauti na hiyo? Yaani viatu na simu ndio vio chanzo cha kukosa amani ndani ya nyumba yenu?
Ndio hicho hicho wifi, hamna kingine.
Hapana. Sasa sikia wifi, inabidi mimi niongee na kaka sasa ili tujue tunafanyaje kwa ajili ya kurudisha hiyo amani hapo ndani ya nyumba yenu.
Yaani mimi wifi nitashukuru sana. Yaani nitashukuru sana kwa kweli.
Hamna namna, inabidi tufanye hivyo.
Sawa wifi, mimi nashukuru.
Haya sawa wifi yangu, karibu.
Asante. Mimi naondoka.
Sawa, acha mimi nifanye kazi zangu hapa, maana sijafanya chochote tangu nimeamka.
Haya, bye.
Haya, karibu sana.
Asante.
Shemu, samahani sana kukuita njiani.
Bila samani.
Mimi nilikuwa na jambo nilikuwa naomba niongee na wewe. Lakini naona sasa hivi kidogo umebadilika. Naona Dar es Salaam imekukubali kweli kweli. Naona sasa hivi mpaka rasta umetoa naona sasa umeenda kutengeneza nywele design ya kulambwa na mbwa. Umekuwa kama Mchaga wa Rombo, umependeza lakini yote kwa yote haya sijakuitia mimi. Kitu ambacho mimi nimekuitia shemeji yangu ni kutaka kujua Feti anaendeleaje na yukoje, maana nimejaribu kumtafuta sana bila mafanikio yoyote. Unaweza ukaniambia Feti sasa hivi yuko wapi?
Kuhusu Dafeti hapo sitakudanganya. Kwanza Dafeti kabadilishiwa namba afu kasafiri kaenda mkoani.
Sasa shemu, unavyomaanisha kwamba kasafirishwa kaenda mkoani na namba ya simu kabadilishiwa, unamaanisha nini yani? Au maana yako ni nini yani hapo?
Yaani yule
Kashapata mwanaume kaleta pale mahali nyumbani, kwa hiyo anataka kuolewa. Kwa hiyo saizi kaenda mkoani.
Eh?
Ndio.
Hebu shemu, ache masiala basi. Unajua mimi na wewe hatuna masiala.
Kweli.
Unapomaanisha kwamba kapata mchumba na tayari kashatolewa barua, unajua unanichanganya shemu. Sasa mbona imekuwa ni ghafla ghafla sana? Maana mimi nimejaribu kumpigia sana simu namba yake haipatikani.
Mama yetu kambadilishia namba, akasema hataki tena mahusiano na wewe, kwa hiyo inabidi aolewe na mwanaume mwingine.
Yaani hawa ndo wadada wa Dar es Salaam. Mtu unampa moyo vizuri tu, alafu mwisho wa siku unambulia usaliti. Sawa shemeji, mimi nimekuelewa na asante kwa taarifa. Mimi nikutakie tu siku njema.
Lakini shem, samahani, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Ni kitu gani ambacho unataka uniambie tena?
Sasa shem, unajua mimi toka ile siku ya kwanza dada anakuja kunipokea tumekutana na wewe pale, ile nilivyokuona tu nikachanganyikiwa, hisia zikanituma mbali na
Unajua shemu, usinichanganye. Unajua usinichanganye. Umeniingizia habari hii, sasa hivi tena unaniletea habari nyingine. Hivi shemu unajitambua kweli wewe?
Najitambua. Sio mimi, ni hisia.
Yaani mimi mwenzako hapa nishavurugwa, nishachanganyikiwa. Alafu wewe naona unaendelea kunivuruga, kunivuruga, kunivuruga. Mimi sio mtu wa hivyo. Na unatambua kisa kabisa kwamba mimi dada yako moyo wangu nimewekeza kwa dada yako na sina mtu mwingine zaidi ya dada yako. Sasa wewe unavyoniletea habari za kwamba si ulivyoniona mara kwanza, si umehisi kuchanganyikiwa, si moyo umekwenda mbio. Wewe naona kama umevurugwa. Yaani wewe umeniingizia jambo hili na unaniingizia jambo lingine. Yaani unazidi kunichanganya, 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 kunichanganya. Shem, mimi sina masiara na wewe unajua. Eh? Oh, Shem, sikia nikwambie. Naona sasa hata kile kitu ambacho umeniletea taarifa ya kwamba Feti kasafiri kaondoka, sio anataka kuolewa, sio ni nini, naona kama sio masuala ya kweli hayo. Kwa sababu haiwezekani uniambie jambo alafu na wewe uingizie jambo lako pale pale. Ah, wewe mimi sio mtu wa hivyo.
Hapana shemu, niamini mimi, Dafeti hayupo, kashaolewa. Sema sasa hivi utakuwa na Dafeti uongo, ila sasa hivi kashapata bwana, anaenda kuolewa naye. Cha kufanya wewe hata usiende mbali. Kwa nini usiwe na mimi shemu?
Shemu umechangamka. Ah, umechangamka, umechangamka. Wiki moja tu hapa mjini. Basi sawa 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 shemu. Naona tusipotezeane muda hapa. Mimi nimekuelewa. Cha kufanya, hebu naomba basi unipe muda, maana tayari hapa kichwa changu mimi kishavurugwa, sielewi nianzie wapi niishie wapi. Kwa hiyo naomba nikuache, nadhani siku nyingine tukikutana, nadhani kila kitu kitaishi.
Sawa basi, naomba unifikirie.
Basi sawa.
Nakutegemea.
Sawa sawa, haina shida.
Poa, mimi naenda. Twende.
Hii kitu hatari. Hii kitu hatari. Mbona kama haifanani na ndugu yake? Mwenzake ana mambo ya Kiislamu, salamu aleikum, alaikum islamu.